Leo NMB wamekuja kutoa mafunzo kwa wafanyabiashara kuhusu ile mikopo ya Fanikiwa, mikopo ambayo ina riba nafuu sana. Hii ni mkakati wa serikali yetu kuwasaidia wafanyabiashara ndogo ndogo kuweza kukuza mitaji yao, lakini kuweza kujikimu. Mimi nimepokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu naona jinsi ambavyo hili kundi la wafanyabiashara ndogo ndogo ambavyo sasa hivi wanatulia kwenye masoko ya serikali, lakini wanalipa kodi za serikali na maendeleo tunayaona kwenye soko letu, hasa tukiangalia masoko haya matatu. Kuna soko la Ilala, kuna soko la Machinga Complex, kuna soko la Buguruni. Masoko yetu yanafanya vizuri sana, wafanyabiashara wametulia, lakini pia na wananchi wanatumia masoko haya vizuri sana. Wito wangu kwa wafanyabiashara, naomba wapokee kwa vizuri sana hili wazo la NMB, waweze kukopa, lakini watulie masokoni ili wapate dhamana ya kukopesheka, waweze kukuza mitaji yao. Mimi natamani sana wawe waaminifu ili waweze kufanya biashara yao vizuri, na wakitulia masokoni, hasa masoko ya serikali, ndio wanazidi kupata dhamana kubwa zaidi ya kuweza kuinua mitaji yao.
Kwa majina naitwa Bakari Mkupa, ni mwenyekiti wa Machinga Complex, pia mwenyekiti wa Machinga wilaya ya Ilala. Haya mafunzo kwetu sisi wafanyabiashara yana faida sana, kwa sababu asilimia kubwa wafanyabiashara wadogo sisi hatuna nidhamu katika utunzaji wa fedha, kwa sababu tunapokuwa na pesa tunajiamini sana pesa inapokaa mfukoni. Kwa hiyo kwa mafunzo ambayo tunayapata hapa, tunaona kabisa nidhamu ya pesa inatakiwa nini kifanyiwe. Kwanza kuna fursa ambazo tumeshafundishwa tayari jinsi gani kuweza kuzipata, alafu pia utunzaji wa fedha zenyewe, kwa sababu ukiwa kama mfanyabiashara ilifikia hatua ukiwa shilingi 1000 unaweza kuchukua kama 1000 ni kitu cha kawaida sana. Kumbe hii 1000 ni kitu kikubwa sana endapo kama unakuja unakiweka vizuri. Lakini kwa hiyo tunafuata faida kwa sababu nidhamu ya fedha kwa sasa tumeelewa na tunaenda nao vizuri ya.
China, mwenyekiti wa mtaa Karume. Kwanza nawapongeza NMB kwa kuweza kuja kutoa mafunzo ambayo yenye kuwajengea uwezo katika biashara zao, hasa mfanyabiashara mdogo mdogo, mjasiriamali kuweza kupata elimu hii, lakini vile vile vikundi vya kina mama ambao wanapata mikopo hii 10% ambao nao vile vile wanapata kuja kupata uelewa wa namna gani wa kuweza kupata hizi pesa na kuweza kufanya hizi shughuli zao. Kubwa zaidi, kama mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kushirikiana na NMB ambao tuliandaa hii semina kuweza kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wetu katika eneo hili, ukizingatia ni mtaa ambao una asilimia kubwa wa wafanyabiashara wadogo wadogo katika mtaa huu wa Karume.
Na leo kwenye jumba kubwa wanaulizia lini waje waweke jiwe la msingi. Mama Samia. Niwaombe kwenye kuboresha daftari tarehe 27, lakini daftari alikuwa anapenda zaidi siku hizi, hakuna Kiswahili kibozi. Tarehe 20 ngapi? 27 mwezi wa 4, mwezi wa 3, kuna watu wamehamia, kuna watu wamehama, kuna watu walikuwa na miaka 13 hawakuwa na uwezo wa kupiga kura. Watoto zetu, watoto wenu, watoto ndugu zenu, mwende mkaandikishe kwenye daftari la kudumu la kuboresha wapiga kura, tukamchague mama yetu Mama Samia. Tunataka sasa ushindi wa mama uende zaidi ya 90% kwa nchi nzima, kwa yale aliyofanya kipindi cha miaka 3. Rais jasiri mwenye huruma na upendo. Baada ya maneno haya, najua mmechoka na naona wajumbe wote wanatizama kwenye chakula.
Habari za mchana. Naitwa Christine Lifiga, ni meneja wa NMB tawi la Ilala. Leo NMB tuko hapa kwenye jengo la Machinga Complex. Tumefanya kikao na wafanyabiashara zaidi ya 300, wafanyabiashara wadogo wadogo waliotoka katika mtaa wetu wa Karume. Yaani ina maana waliotoka katika soko la Boma, soko la Machinga Complex na soko la Mchikichini. Nia ya kikao hiki au mafunzo haya ni kuwapa elimu wajasiriamali mbalimbali wanaofanya biashara Katika mtaa wetu wa Karume juu ya huduma mbalimbali zinazopatikana katika benki yetu. Tumeweza kuwapa taarifa ya huduma ya mikopo midogo midogo, lakini akaunti mbalimbali zinazopatikana kwetu. Tumeweza kuwauzia akaunti mbalimbali, mfano akaunti inaitwa NMB Pesa ambayo unaweza ukapata kwa kianzio cha shilingi 1000 tu. Kwa hiyo karibuni sana muweze kupata huduma zenu NMB. Asante. Okay, natoa shukurani kwa wadau wetu mbalimbali wa maendeleo, ukianzia na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wetu Dechina ambaye amekuwa kiungo mkuu wa kufanikisha zoezi hili la leo. Lakini vile vile tunamshukuru meneja wetu wa soko la Machinga Complex, Madam Stella Mgumia, ambaye naye amekuwa kiungo muhimu. Yeye pamoja na timu yake yote wameweza kufanikisha zoezi hili la leo. Lakini vile vile tunamshukuru mbunge wetu ambaye ni naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zungu. Tunamshukuru sana kuja kutuunga mkono katika mafunzo haya. Asante sana.